Ratiba zake zote na kufika mahali hapa jioni ya leo. Nami e Mungu nanyenyekea sana kwenye madhabahu yako na kwenye uwepo wako, nikiomba e Bwana Yesu umsaidie asitoke kwenye mazingira haya kama alivyoingia. Wewe ni Mungu unayeweza kuwahudumia watu kupitia sifa na kuabudu, unayeweza kupita kwenye sadaka zao, unayeweza kupita kwenye mafundisho na kwenye maombi na maombezi. Na kama ikiwa kuna yoyote yule ambaye amekanyaga kwenye malango haya akiwa na udhaifu wa aina yoyote ile kwenye mwili wake, akiwa na changamoto yoyote ile kwenye maisha yake, ninaamrisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neema yako na kibali chako e Bwana kikapite kwenye maisha ya kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu hii e Bwana, aliyeteswa na maumivu na uchungu kwa muda mrefu, aliyeteswa na magonjwa kwa muda mrefu, aliyepitia changamoto ambazo zimekuwa zikimwangusha mara kwa mara. E Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa neema na rehema, na mioyo ya kwetu e Bwana inaliazimisha jina lako takatifu, na kusihi e Bwana kwa neema yako na kwa rehema zako zilizokubwa mno na za ajabu, ukapite kwa dada huyu na kwa kaka huyu na kuyagusa maisha yake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawezekana ule moyo wake wa ibada shetani aliuharibu kwa namna moja au nyingine, but right now I command by the power of the Holy Spirit, kwa neema na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukabadilishe moyo wake, ukatengeneze moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukabadilishe moyo wake, ukatengeneze moyo wake. Yawezekana kuna mapepo yaliyokaa kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, I declare by the power of the Holy Spirit, vile vikwazo, yale mateso yaliyokaa ndani yake, yaachilie sasa maisha yake, yaachilie sasa moyo wake, yaachilie sasa masomo yake. Arabakataza yarababashote yakataria mandaya raboshataya ribosakata parabosataria iregezeteria rakataya bandaya arabosataria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, unaondoka na madhaifu yote, unaondoka na changamoto yake, unaondoka na kushindwa kwake katika jina la Yesu. E Bwana, asante. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa majira haya ambayo unakwenda kutufundisha, ukayabadilishe maisha ya mtu huyu na kumkumbusha yanayopaswa kufanya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha sana kujifunza neno la Mungu, tengeneza utulivu ndani yako wa kusikia neno la Mungu kwa dakika hizi chache. Ambao umekosa viti, kuna viti huku mbele, naweza mkaketi. Nisaidie kumtazama jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada jioni ya leo. Mwambie tena karibu kwenye ibada jioni ya leo. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepata neema na kibali cha kufika mahali hapa jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake Minister Emmanuel Samson na Minister Lisan Gisamo pamoja na wanafamilia wa The Asaph Nation nimewaona hapa. Ninatambua na kuheshimu nafasi ya kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu hii jioni ya leo. Nisaidie kumwambia jirani yako uwe tayari kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa. Mwambie tena uwe tayari kwa ajili ya kuhudumiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwakisu na Mwalimu Stefano, kila mmoja ambaye amekanyaga kwenye malango haya. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa siku ya leo, familia ya MjueMungu Sana Campaign kuwa na semina yetu ya kwanza kwa ajili ya kufanya awareness ya huduma ambayo Mungu ametupa. Nikukaribishe uendelee kutufuatilia Hatutakuwa tuna semina na makutano kama haya mara kwa mara, lakini ibada zetu nyingi zitakuwa zinafanyika huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba ongeze sauti kidogo sound engineer. Kwa hivyo unaweza ukafollow page zetu mtandaoni, YouTube channel, TikTok, Facebook pamoja na Instagram, MjueMungu TV. Ukifika huko, ibada ya leo na matukio mengine yaliyopita na yatakayokuwa yanakuja, utakuwa unayapata huko kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada baada ya leo, katibu wetu wa huduma atatutangazia pale mwishoni wakati tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinipa neema na kibali cha kuwa na series ya mafundisho kwenye YouTube channel ya somo lilokuwa linasema nguvu ya vazi. Wangapi walifuatilia kwa ufupi hilo somo la nguvu ya vazi? Naweza kanipungia mkono namna hii. Lakini kuna wachache ambao nilipata mwaliko kwenye maeneo yao ya ibada, tulijifunza. Na jana tulikuwa na mtumishi wa Mungu wa wilaya ya Kigamboni, tukajifunza pia. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Tanga, tukajifunza pia somo hilo la nguvu ya vazi, lakini kwenye package tofauti tofauti au vipengele tofauti tofauti. Na Mungu akanipa neema leo niweze kulihitimisha hilo somo leo kwa wewe ambaye uko mahali hapa. Na baada ya kuhitimisha mafunuo hayo leo, kuanzia wiki hii na siku zinazokuja tutakuwa tuna series ya somo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambaye hukufuatilia kabisa kuhusu habari ya nguvu ya vazi, ninaomba utege sikio lako kwa umakini sana. Nitafundisha vitu vichache ambavyo wengi wenu mmevisikia, lakini nitafundisha na sehemu iliyokuwa imebakia ya kutamatisha kwenye hilo somo ya nguvu ya vazi. Kwa nini tunajifunza nguvu ya vazi? Jambo la kwanza, kusudi la maisha ya mtu ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yake limefungamanishwa kwenye vazi ambalo Mungu amemvalisha mtu. Na tulikuwa tunatembea na mstari mkuu unatoka kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Na kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujani wake. Akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Kile kitabu cha Hesabu mlango wa 20 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Kitabu tena kile cha Ufunuo Yohana mlango wa 19 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, wakati Mungu amemfanya mtu kwa mfano wake, Adamu, akaja akamtafutia msaidizi Eva. Baada ya hapo akawapa sheria na taratibu za kuwasaidia kukaa kwenye bustani ya Edeni. Akawaambia kwamba hamtakiwi kula matunda ya ule mti wa katikati.
Na baada ya Mungu kuwapa hiyo sheria, yeye akaondoka, sababu Mungu alimpa maagizo na taratibu Adamu na Eva ya kuitunza ile bustani ya Edeni, lakini akawaachia maelekezo ya kuweza kuishi kwenye bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo, unaona siku moja Eva alikuja akashawishiwa na nyoka mwelevu ale matunda yale ule mti wa katikati, na Eva akachukua akala. Na baada ya Eva kuchukua na kula, akachukua lile tunda akaenda akamshawishi na Adamu, Adamu naye akala. Baada ya Adamu kula, Biblia inasema kwamba Adamu akajikuta kwamba yupo uchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini let me tell you one thing, hakuna sehemu ambayo inaonyesha kwamba Adamu alipokula lile tunda kuna mtu alikuja akamvua mavazi ya ngozi au mavazi ya magome ya miti aliyokuwa ameyavaa. Lakini kwa nini alijiona yupo uchi? Maana yake kuna namna alikuwa amevalishwa mavazi kwenye ulimwengu wa kiroho yaliyokuwa yanamfanya asijione yupo uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mavazi yalipoondolewa baada ya yeye kutokufuata taratibu na maelekezo ambazo Mungu alimpa kwenye bustani ya Edeni, ndipo baadaye akajikuta yupo uchi. Kwa hiyo kumbe, tunapozungumzia habari ya mavazi ni maelekezo au taratibu ambazo Mungu anampa mtu ziweze kumsaidia kuishi kwenye mazingira husika. Kwenye mazingira ambayo Mungu alimuweka Adamu ya bustani ya Edeni, ili waweze kuishi ndani ya bustani ya Edeni, Mungu alimvalisha Adamu mavazi, na yale mavazi ndiyo ambayo yalikuwa yanamqualify Adamu kukaa kwenye bustani ya Edeni. Lakini jambo la Mungu kumvalisha Adamu mavazi ni jambo lingine, lakini jambo la kufuata maelekezo lilikuwa ni jambo la Adamu na Eva, na wasipoyafuata maelekezo ambayo Mungu aliwapa, yale mavazi yanavuliwa, wanajikuta wapo uchi, na baada ya wao kuwa uchi hawatakiwi tena kuendelea kukaa kwenye bustani ya Edeni. Kumbe Mungu akikuvalisha mavazi, hayo mavazi yanakupa kibali cha kukaa kwenye hayo mazingira husika. Na ikatokea umeenda kinyume na taratibu au maelekezo ambayo Mungu alikupa, unakuwa disqualified kwenye yale mazingira ambayo Mungu alikuweka. Ikatokea Mungu alikuvalisha mavazi ya uimbaji, alafu ukaenda kinyume na taratibu ambazo Mungu alikupa kwenye hiyo huduma ya kuimba. Baada ya hapo yale mavazi yatavuliwa, alafu utakuwa disqualified kwenye hiyo huduma ya uimbaji. Ikatokea Mungu alikupa maelekezo akakwambia, ukitaka kusoma pale Mwalimu Nyerere au pale Sigwas na umalize elimu yako, inabidi ufanye kitu fulani na kitu fulani. Hautakiwi kuzini ukiwa pale kwenye chuo ambacho unasoma. Hautakiwi kuzini na mfanyakazi mwenzako kwenye ofisi ambayo amekupeleka. Hautakiwi kufanya uzinzi na mwimbaji mwenzako kwenye kundi la praise au kwenye kundi la kwaya ambalo Mungu amekuweka. Kwa hiyo Mungu amekuvalisha mavazi ya kuwa mfanyakazi kwenye ofisi fulani. Mungu amekuvalisha mavazi ya kukuqualify kuwa mwanafunzi ambaye atagraduate kwenye chuo fulani. Mungu amekuvalisha mavazi ya kukufanya huduma yako iendelee kukua na kuongezeka. Lakini ule wakati ambao utaenda kinyume na taratibu ambazo Mungu alikupa za kuzifuata kwenye mazingira ambayo alikuweka, lile vazi ambalo Mungu alikuvalisha linavuliwa, unajikuta upo uchi. Na ukisha kuwa uchi sasa, Mwanzo mlango wa 3 nimekusomea mstari wa 21 ambao nimekusomea hapo. Unaona Mungu anasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Eva mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni baada ya Adamu na Eva kuasi kwenda kinyume na taratibu ambazo walikuwa wamezifanya. Wakati ule Adamu amejikuta yupo uchi, Mungu anashuka anasema, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema, tazama Bwana, nilijiona kuwa ni uchi kwa sababu nilikula matunda ambayo ulisema nisile, kwa sababu ya yule mwanamke aliyaleta yale matunda kwangu. Na baada ya Adamu kusema hivyo, Mungu anamwambia kwamba kwa sababu ya hayo matunda ambayo ulikula, hautakiwi tena kuendelea kukaa kwenye bustani ya Eden. Na Eden maana yake uwepo wa Mungu, the presence of God. Kwa hiyo baada ya wao kula matunda ya mti wa katikati, wakajikuta kwamba hawahitajiki tena kukaa kwenye bustani ya Edeni. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu wa huruma. Alipoona kwamba hawa watu hawatakiwi kuendelea kukaa kwenye bustani ya Edeni, akaamua kuwafanyia mavazi ya ngozi. Can you imagine? Mungu aliacha shughuli zake pale mbinguni, Akachukua sijui ni magome ya miti au akachukua ngozi ya mnyama fulani, akatengeneza, akafuma vizuri, akamvuta Adamu akamvika mavazi, akamchukua Eva akamvika mavazi. Ndio Biblia inavyosema, inasema kwamba Bwana Mungu akawafanyia mavazi Adamu na Eva, alafu akawavika. Hakumuita malaika Gabrieli awavike, ni Mungu mwenyewe aliamua kuwa fashionist, aliamua kuwa mtengenezaji wa mavazi, designer. Akatengeneza mavazi ambayo yanamfiti Adamu, yanamfiti na Eva, akawavika. Na baada ya Mungu kumvika Adamu na Eva mavazi, kwenye mstari wa 22 anasema, Adamu, utaenda nje na bustani ya Edeni, na ukishaenda kule utaenda kulima kwenye ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, na kwenye hiyo ardhi utapata vyakula ambavyo itakusaidia wewe kuishi kwenye ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mavazi yamebeba activity ambayo mtu anapaswa kuifanya kwenye mazingira husika na kwa majira husika. Mavazi ambayo Mungu anamvalisha mtu kwenye ulimwengu wa kiroho ni mavazi ambayo yanaelezea activity, ni identity au utambulisho unaomtambulisha mtu kwamba inabidi afanye majukumu fulani au activity fulani kwenye mazingira fulani na kwa majira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokuwa kwenye bustani ya Edeni walienda kinyume na maelekezo ambayo Mungu aliwapa, na Mungu akajua jambo moja, ili waende wakaishi nje na bustani ya Edeni kwa amani na kufuata maelekezo ambayo nitawapa, ili Eva akienda nje na bustani ya Edeni aende akazae kwa uchungu, ili kama alivyoambiwa kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 na 16 pale chini, Biblia inasema kwamba nami nitaweka uadui kati yako nyoka na huyo mwanamke, kati ya uzao wake na uzao wako. Bwana asifiwe sana. Mungu anatoa adhabu kwa Eva pamoja na kwa Adam ili waende nje ya bustani ya Edeni, Eva afanikiwe au aqualify kuzaa kwa uchungu na asife. Ilibidi Mungu amvalishe mavazi yatakayomqualify kuishi kwenye mazingira ambayo anaendea, ili Adamu aende akalime kwenye ardhi ambayo ni ardhi nyingine tofauti na ya bustani ya Edeni. Ilibidi Mungu amvalishe mavazi yatakayomqualify na kumpa confidence ya ndani ya kwenda kuishi kule nje ambako anaenda. Na Mungu alijua hilo. Kama asingewavalisha mavazi, Adamu angeenda huko nje, angempa ujauzito Eva, Eva angekufa kwenye harakati za kujifungua wakati akiwa mjamzito. Ili Eva aweze kufanya activity ambazo Mungu alimpa kama adhabu, ilibidi Mungu ampe mavazi ambayo yalikuwa yanampa ujasiri, yanamqualify Eva kuishi nje na bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo unapokuwa disqualified kwenye mazingira A, unapoenda kwenye mazingira B, Mungu anakubadilishia mavazi. Unapokuwa disqualified kwenye ajira au kwenye kazi ambayo Mungu amekupa, unapotoka kwenye ile ofisi, unapoenda kusema kwamba ngoja nianze kufanya biashara, umevuliwa vazi la kuajiriwa, unavalishwa vazi la mfanyabiashara. Na haya mavazi mawili yana kanuni na taratibu tofauti. Bwana asifiwe sana. Ulipokuwa mwimbaji, umeimba na kuimba na kuimba, mavazi ambayo Mungu anamvalisha mwimbaji akiingia kwenye profession ya kwanza kuhubiri au kufundisha neno la Mungu, inabidi avalishwe mavazi mengine, kwa sababu kila activity ina mavazi ambayo yanampa mtu confidence ya kufanya kile ambacho anakifanya. Unapomwona mwimbaji anakuwa na confidence ya kusimama na kuimba, inawezekana ukimwona amesimama hapa mbele, Minister Joe Praise, ukimwona anaimba unaweza kumuona kama anatumia nguvu sana wakati anaimba, lakini kiuhalisia yeye hahisi kuumia ndani, kwa sababu kuna mavazi ambayo Mungu kamvalisha yanayomqualify kufanya kwa amani na kwa raha kile ambacho anakifanya. Unapomwona aliajiriwa anaamka saa 12 asubuhi anaenda ofisini, kinachompa kiburi na ujasiri huo ni kwa sababu amevalishwa mavazi ya ajira au ya kazi ambayo anaenda kuifanya. Lakini wewe ambaye hauna mavazi ya ajira, kuamka saa 12 au saa 11 inaweza likawa ni jambo ambalo ni gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidie kumtazama jirani yako, mwambie una uwezo wa kuamka saa 11 na kila siku naamka saa 4, kwa sababu mavazi yako bado ni ya wanafunzi, na mavazi yako ya wanafunzi yanakuamsha kulingana na kipindi chako ni saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenye mavazi ya kazi au ya ajira lazima amke mapema, kwa sababu yale mavazi yanamlimit au yanampa direction ya maisha yake. Kwa Sababu ameshavalishwa mavazi tayari ya ajira. Unapomwona mtu anaenda kucheza mpira sehemu, kinachompa ujasiri wa kuvaa kile kipensi, kwa sababu kuna wengine hatuwezi kuvaa vile vipensi hivi mbele za watu. Bwana asifiwe sana. Ningemchukua mtumishi wa Mungu Minister Timothy Zablon avae pensi acheze huko, anaweza akapata shida au mpaka aje ushauri kwa kaka yake Emmanuel Samson. Kinachomfanya apate ujasiri mcheza mpira wa kuvaa vile anavyovaa na kwenda kucheza mpira kwenda kucheza mpira ni kwa sababu ya mavazi ya michezo aliyoyavaa. Kinachomfanya huyu mwanafunzi wa udaktari au unesi awe daktari au nesi ni kwa sababu kavalishwa mavazi ya udaktari au ya unesi. Wewe ukienda kusema unataka kuwa daktari na hujavalishwa mavazi ya udaktari au ya unesi, kwenda kwenye shifti za usiku na kumwacha mume wako itakuwa ni kitu kigumu sana, na lazima utafukuzwa kazi kwa sababu hujavalishwa hayo mavazi. Bwana asifiwe sana. Kinachomfanya huyu mwalimu wa English na Kiswahili apate ujasiri wa kujitambulisha mbele za watu, mimi ni mwalimu wa English na Kiswahili, ni kwa sababu amevalishwa mavazi ya ualimu au ya walimu wa English na Kiswahili. Kwa hiyo kinachomfanya huyu, inawezekana watu wengine wote kule nje wanaweza wakasema ajira ya ualimu ni ngumu sana, ualimu haulipi, ambaye ni mwalimu wa darasani hawezi kukaa na familia yake vizuri, atakuwa ni mtu wa mateso. Lakini kinachomfanya huyu mtu akasome education na awe na amani, na ndani yake anasema kupitia ualimu nitafanikiwa, nitamtunza mume wangu, nitamtunza mke wangu, nitawatunza na watoto, ni kwa sababu ya mavazi aliyovalishwa yanampa ujasiri wa kujitambulisha kwamba yeye ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Lakini wewe mwingine tukikuvalisha mavazi ya ualimu, mwalimu wa history na biology, ukafundisha reproduction system, you cannot afford, kwa sababu utaanza kuona aibu. Biology teachers in the house, kuna walimu wa biolojia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 19, neno la Mungu nilikusomea hapa linasema kwamba akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia iko inaongelea habari za huyu mwanamke, anasema kwamba akaondoka akaenda zake, akavua mavazi ya utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Mavazi ya utaji ni mavazi ya heshima, ni mavazi ya thamani, na huyu mwanamke ili aheshimiwe au ili atambulike kwa thamani au kwa heshima, alikuwa anayavaa yale mavazi ya heshima au mavazi ya utaji. Lakini ili aonekane kuwa ni mjane, Biblia inasema kwamba akaondoka akaenda zake, akavua mavazi ya utaji wake, akachukua mavazi ya ujane wake kabatini, akayavaa. Bwana asifiwe sana. Ili huyu mwanamke atambulike kwamba yeye ni mjane, alikuwa anavua mavazi ya utaji, anavaa mavazi ya ujane. Kwa hiyo kwenye kila vazi ambalo mtu kavalishwa, lile vazi linatupa sisi watu wa nje kwamba yule mtu ni mtu mwenye jina fulani, ni mjane kwa sababu ya vazi ambalo kavalishwa. Yule mtu ni mtu wa heshima au wa thamani kwa sababu ya vazi ambalo kavalishwa. Yule mtu ni mchungaji kwa sababu ya vazi ambalo kavalishwa. Vile ambavyo watu wanakuita majina huku nje ni kwa sababu ya vile ambavyo umevalishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapoona watu wanakuita mwimbaji wa kimataifa wa nyimbo za sifa na kuabudu, ni kwa sababu Mungu amekuvalisha mavazi ya kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Na wengine mnaitwa kabisa mwimbaji wa nyimbo za kuabudu, kwa sababu watu wanapokuona wanaona ni mtu wa kuabudu, kwa sababu umevalishwa mavazi ya worship minister. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mwingine ni minister of praise, kwa sababu kavalishwa mavazi ya praise. Lakini kuna mwingine ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa sababu amevalishwa mavazi ya neno la Mungu. Na huko ndani kwenye kufundisha neno la Mungu utamkuta huyu mtu anafundisha mambo ya mahusiano wakati wote, anafundisha mambo ya kusudi la Mungu wakati wote, kwa sababu ule ualimu wake ndani yake umevalishwa mavazi ya mahusiano au mavazi ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo wakati wote anapoitwa kufundisha, lazima atakuja na mafunuo tofauti tofauti yanayohusu mada za mahusiano au mada za kusudi la Mungu, kwa sababu hayo ndiyo mavazi aliyovalishwa. Unapomwona mtu ni mwinjilisti, ni mhubiri, anahubiri au anafanya uinjilisti kwa sababu amevalishwa yale mavazi ya uinjilisti au mavazi ya kuhubiri. Na nikukumbusha jambo moja pale mwanzoni nimekuambia, kila mavazi yana taratibu zake na yana kanuni zake. Kwa hiyo unapoenda kumfuata mwimbaji, ana taratibu zake na ana kanuni zake. Unapoenda kumfuata mwalimu wa neno la Mungu, kuna taratibu zake na Kanuni zake, na kila mmoja anapewa taratibu na kanuni kulingana na vazi ambalo Mungu amemvalisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa yupo makini na alikuwa very brilliant. Alipohitaji watu wamuite mjane, alikuwa anavaa mavazi ya ujane. Sasa nikukumbusha jambo moja, ukivalishwa mavazi ya ujane kwenye ulimwengu wa kiroho, huku nje unaweza ukawa sio mjane, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho shetani amekuvalisha mavazi ya ujane. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia pale mwanzoni, unapoenda kinyume na taratibu ambazo Mungu amekupa, vazi ambalo Mungu alikuwa amekuvalisha linavuka au linavuliwa, na likishavuliwa shetani anapata nafasi. Na shetani akishapata nafasi, unaposikia kwamba shetani alipata nafasi kwenye maisha yangu akayaharibu maisha yangu, maana yake shetani aliingia kwenye maisha ya mtu alafu akamvalisha mavazi ya uharibifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kilichomfanya Adam na Eva wapate, kwa sababu kwenye Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, ni Adam na Eva pekee ndio waliopata neema ya kutengenezewa mavazi na Mungu. So that was a grace ambayo Mungu alitengeneza mavazi physical presence, akawavalisha mavazi ya kibinadamu ya kawaida kabisa yanayoonekana, tofauti na yale ambayo Adamu yalimvuka yaliyokuwa ni intangible, yasiyoonekana kwa namna ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni neema ambayo Adam na Eva waliipata ili iwasaidie kuishi nje ya bustani ya Eden. Lakini wewe ambaye unaishi leo, unapoenda kinyume na taratibu au kanuni ambazo Mungu amekupa, mavazi yakivuliwa, kama si neema ya Bwana, lazima shetani atapata nafasi ya kukuvalisha mavazi yake. Kwa kuna wengine walipoenda kinyume na taratibu ambazo Mungu amewapa za kuziishi kwenye mazingira ya elimu waliopo, kwenye mazingira ya kazi waliopo, walijikuta wamevalishwa mavazi ya kukosa ajira au kupoteza ajira, akajikuta ghafla amefukuzwa kazi. Kuna mwingine alipoenda kinyume na taratibu ambazo Mungu amempa, akajikuta hana tena passion ya kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kiuhalisia watu wote walikuwa wanamuita a man of God, a minister of God, of praise and worship. Lakini baada ya kupoteza lile vazi, anajikuta hatamani tena kuendelea kuabudu au kuendelea kusifu, kwa sababu lile vazi ambalo Mungu alikuwa amemvalisha lilivuliwa kwa yeye kwenda kinyume na taratibu au kanuni ambazo Mungu alimpa za kumsaidia kuishi kwenye mazingira ambayo Mungu alimweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kumvalisha mtu mavazi ambaye amevua mavazi yake mwenyewe kwa kwenda kinyume na taratibu au kanuni ambazo Mungu alimpa. Na shetani huwa anamvalisha mtu mavazi kulingana na madhaifu ambayo mtu ako nayo. Kila mtu anayeishi kwenye ulimwengu ana sehemu ya madhaifu yake na ana sehemu ya ubora wake, na udhaifu wa mtu una uwezo wa kumsaidia mtu kuweza kukaa kwenye utukufu wa Mungu. Lakini shetani akipata nafasi ya kutumia udhaifu wa mtu, huyu mtu ataendelea kuharibika zaidi na udhaifu wake utazidi kuonekana sana kuliko ubora ambao Mungu alimwekea ndani kwenye maisha yake. Kwa utakuta huyu mtu kama kwenye familia ambayo anatokea ni familia yenye udhaifu wa fedha, yenye udhaifu wa umaskini, kama huyu mtu akienda kinyume na taratibu ambazo Mungu alimpa, anajikuta alianza kufanya biashara, lakini ghafla ile biashara inafilisika yote, anakosa hata mtaji wa kufanya biashara tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anamvalisha mtu vazi kulingana na point of weakness ya maisha ya mtu. Unapomwona mtu shetani kamvalisha mavazi ya uzinzi, ni kwa sababu kwenye familia yao kuna historia au kuna kawaida ya uzinzi ambayo walikuwa nayo. Akimwangalia baba yake, akimwangalia mama yake, akimwangalia babu yake na bibi yake na vizazi vilivyopita, ni watu ambao wamekaa kwenye uzinzi kwa muda mrefu na hata kwenye uasherati. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa ni vitu vyepesi kuingia kwenye maisha ya huyu mtu baada ya yeye kutokufuata maelekezo na taratibu ambazo Mungu alimpa kuzifuata kwenye mazingira husika. Bwana asifiwe sana. Anajikuta anazini, na wakati mwingine hapendi kabisa kuzini, lakini anashangaa anazini. Kinachomfanya afanye hivyo ni kwa sababu shetani kamvalisha hayo mavazi ya uzinzi. Huyu mtu mwingine anaweza akajikuta anaanguka kwenye addictions mara kwa mara. Kinachomfanya aanguke kwenye hizo addiction ni kwa sababu shetani, sio tu addiction kama addiction, Lakini ni addiction kama vazi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ile addiction ibaki kuwa addiction peke yake, inakuwa vazi la addiction kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akaomba na kuomba na asifunguliwe, akaendelea kukaa kwenye addiction, akaendelea kukaa kwenye uzinzi, akaendelea kukaa kwenye ulevi. Kinachomfanya akae pale na apendi kukaa pale ni kwa sababu kile kitu ambacho anakifanya kimeisha kuwa vazi kwenye maisha yake. Yaani watu wengine wote huku nje mkimtazama yule kijana mnamuona ni kijana mwenye kiburi, mwenye mtu mwenye grace, mwenye tabia unyenyekevu. Kuna mazingira watu wengine wote wanaweza wakashindwa kupita, lakini yeye akapita kwa sababu ya unyenyekevu uliokaa kwenye maisha yake. Watu wengine wote wanaweza wakakosa kazi sehemu fulani, lakini yeye akapata ile kazi kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiachilia kulingana na vazi la unyenyekevu kwenye maisha yake. Kwa hiyo unyenyekevu ni vazi, lakini pia kiburi kwenye maisha ya mtu ni vazi. Ndio maana unaweza ukamshauri mtu miaka miwili, mitatu, umekaa naye, habadiliki, changamoto yake na shida yake haibadiliki, haambiliki kabisa, kwa sababu kile ambacho anakifanya na namna ambavyo anaenenda sio kitu cha kawaida, ni vazi kavalishwa. Na anaweza akawa ni mwimbaji wa kwaya, anaweza akawa ni mwanapraise, anaweza akawa ni mhubiri, anaweza akawa ni mwalimu, anaweza akawa ni mwajiriwa, anaweza akawa ni mtu mzima mwenye watoto, lakini kama kavalishwa vazi la kiburi, utamkuta huyu mtu hana maendeleo yoyote yale. And kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni mwimbaji, anaweza akasimama akaimba namna yote ambayo anaweza akaimba, akafanya mazoezi na praise and worship team, akaja akafanya ministering hapa mbele, lakini hatuwezi kuona utukufu wa Mungu kwenye kuimba kwake. Hatuwezi kuona watu wakipona au wakifunguliwa kwenye kuimba kwake, kwa sababu kiburi kwenye maisha yake kimekuwa kama vazi. Na kazi ya vazi ambalo shetani anamvalisha mtu ni kuweza kuminya ile neema ambayo ipo ndani ya mtu, lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ile activity. Mungu anakuvalisha vazi ili ukae kwenye activity, uifanye activity. Kwa lile vazi likiondoka, shetani akapata nafasi ya kuweka vazi lake. Unakuta mtu anaenda kwenye very very long direction kwenye maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimeshawahi kuwapa mfano mmoja sehemu fulani, nikamwambia kuna dada mmoja ambaye ninamfahamu. Alikuwa ni dada ambaye anamtumikia Mungu vizuri na anampenda Yesu na alikuwa mwana maombi. Siku moja akanipigia simu akaniambia, naomba tuje tuonane tuzungumze, sababu kuna kitu naona hakiko sawa. Nilipoenda kuongea naye dada, nikaenda kuzungumza naye, akaniambia mimi nilishawahi kuwa kiongozi wa UKWATA miaka kadhaa ya nyuma huko, na namba yako niliipata sababu nilipokuwa kiongozi pale watu waliniambia kwamba ndio ushaikuwa pale kiongozi miaka ya nyuma kabisa. Nikawa namsikiliza, akasema nilikuwa kwenye nafasi ambayo wewe ulikuwepo kwenye ngazi ya wilaya na mkoa na taifa miaka ya nyuma kidogo, ni UKWATA nikiwa ulevo. Alipokuwa anaendelea kuniambia hivyo kwamba alikuwa kwenye nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo, nikaendelea kumsikiliza. Akasema na kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu alinipa haikuwa nafasi ya kawaida. Akawa anaendelea kuniambia akasema kwamba leo hii amefikia hatua yani hatamani kudate au kuingia kwenye mahusiano na vijana ambao ni wa Kikristo, anatamani kukaa kwenye mahusiano na vijana ambao ni Waislamu. Nikamwambia kwa nini unatamani kukaa kwenye mahusiano na vijana ambao ni Waislamu? Nikamwambia ibadani huwa unaenda? Akaniambia ibada za katikati ni mtumishi wako pale TIA. Akaniambia ibada za katikati huwa siendi kabisa, lakini ibada za Jumapili kanisani huwa naenda kusali Kurasini KKKT. Nikamwambia kama huwa naenda kusali pale KKKT ni jambo jema sana. Sasa kwa nini unajikuta una tabia kama hiyo? Akasema sio tu tabia kama hiyo, nilishawahi kufikiria hata kuolewa na Muislamu, na tulianza mpaka harakati za kuingia kwenye ndoa na Muislamu fulani. Na nikamwambia ilikuwaje kwa hivyo? Akasema kwamba kuna wakati ilifika Jumapili alikuwa anavaa majuba. Wangapi anavaa majuba? Anavaa majuba, anaenda nayo Jumapili kanisani. Sasa majuba sio vazi la kanisa, ni vazi la wapi? La msikitini. Lakini yeye alikuwa anavaa majuba, anaenda nayo wapi? Kanisani. Na unaweza ukajiuliza huyu mtu mwenye utimamu, au wewe unaweza kufikiria kwamba ana utimamu. Kilichomfanya huyu mtu aende kanisani na majuba sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anaendelea kuongea, yeye aliona kile kitu, aliongea kitu fulani akaona ni cha kawaida sana, lakini kumbe ndio ilikuwa tatizo kubwa. Kumbe mama yake alishawahi kuwa Muislamu miaka ya nyuma. Bwana asifiwe sana. Alikuwa Muislamu na alikaa kwenye Uislamu maisha yake yote huko zamani. Sasa kumbe ile ndio ilikuwa changamoto, walikuwa bado hawajahamishwa kutoka kwenye hiyo hali kuingia kwenye Ukristo, mama yake kumpokea Yesu au kumlingana Yesu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajikuta leo anaishi, kumbe shetani alishamvalisha na yeye mavazi ya Uislamu ambayo mama yake alikuwa nayo.
Walipomvalisha mavazi yale ya Uislamu, akajikuta hawezi kukaa karibu na vijana wa Kikristo, anatamani kukaa karibu na mashosti na brothers ambao wote ni Waislamu. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu Uislamu umekuwa ni vazi lake, lakini huku nje anaenda kanisani, akajikuta anaingia kwenye mahusiano na kijana ambaye ni Muislamu. Kwa tatizo la huyu mtu lipo sehemu moja, alivalishwa vazi la Uislamu. Ili akili zake zirudi kwenye utimamu, lazima lile vazi avuliwe, avalishwe vazi la Kikristo. Na ili avuliwe hilo vazi, lazima afundishwe taratibu na kanuni za kimungu ambazo inabidi aziishi kwenye mazingira ya Ukristo, kwa sababu Uislamu una taratibu zake na Ukristo una taratibu zake, na kwenye mavazi ndiko kuna kanuni na taratibu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye Uislamu kunakuwa kuna kanuni zake na taratibu zake. Waislamu mavazi yao, taratibu mojawapo kuwa na mwanaume kuwa na wake wanne ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huyu mwanamke alipovalishwa mavazi ya Uislamu, kudeti na wanaume wengi wa Kiislamu ilinakuwa ni jambo la kawaida kwake, kwa sababu amevaa vazi ambalo linampa confidence ya kufanya hicho kitu. Unapomwona mtu ni mlevi, kinachompa huyu mtu mlevi confidence ya kuwa mlevi na kujisaidia barabarani sio kwamba ni akili zake timamu, ni kwa sababu kavalishwa mavazi ya ulevi. Kinachompa huyu mtu ujasiri wa kusema kwamba mimi ni mwinjilisti, wa kusema mimi ni mtumishi wa Mungu, wa kusema nimedhamiria mimi kubadilisha maisha ya watu kwenye changamoto ya mahusiano au kuwafundisha watu kuhusu habari ya kusudi la Mungu, kinachompa ujasiri ni kwa sababu ya vazi ambalo Mungu amemvalisha. Kinachompa ujasiri huyu mwingine wa kuimba ni kwa sababu ya vazi la kuimba ambalo kavalishwa. Ikitokea siku ameenda kinyume na taratibu ambazo Mungu amempa kwenye vazi ambalo limvalisha, huyu mtu atajikuta hana ujasiri tena wa kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Ndio maana leo hii kuna waimbaji wengi mlikuwa mnawasikia kwenye umri wenu fulani miaka hapo ya nyuma, lakini leo hamwasikii tena, kwa sababu kilichotokea ni kwamba Mungu aliwapa kanuni na taratibu, akawaambia ukiwa kwenye unamtumikia Mungu hautakiwi kuzini au kuanza mambo ya ulevi. Walipoanza kulewa, ghafla ile passion ya kuimba na moyo wa ibada wa kumsifu Mungu na kumwabudu, ile vazi likaondoka, wakajikuta ni wakavu ndani, hawana tena anointing ya kusimama na kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea, shetani alipata nafasi ya kuwavalisha vazi. Kile kitabu cha Hesabu mlango wa 20 mstari wa 26, neno la Mungu linasema kwamba umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo, kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Tamani kumalizia hapa haraka haraka, unisikilize kwa makini sana. Ilikuwa ni saa ambayo Haruni sasa anapaswa kufa. Bwana asifiwe. Ulikuwa ni wakati ambao Haruni anapaswa kufa kabisa, kuondoka kwenye uso wa nchi. Angalia maelekezo ambayo Mungu anayatoa. Mungu anamwambia Musa, jambo la kwanza, ili Haruni afe, kachukue mavazi yake ya ukuhani umvue, alafu ukishamvua hayo mavazi Haruni ndio atakufa. Na akishavuliwa hayo mavazi ya Haruni ya kikuhani, yachukue hayo mavazi ya kikuhani ya Haruni, kamvalishe mtoto wake wa kwanza Eleazari, mvalishe mavazi hayo. Eleazari alipovaa yale mavazi ya baba yake Haruni ya kikuhani, watu waliacha kumuita Eleazari, wakaanza kumuita kuhani Eleazari. Kwa nini? Kwa sababu alivalishwa mavazi ya kikuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wapenzi watazamaji huku nje tunakuita majina kulingana na kile ambacho umevalishwa. Tunakuita wewe ni mtu fulani kulingana na mavazi ambayo Mungu amekuvalisha. Kilichompa jina la ukuhani Eleazari ni kwa sababu alivalishwa jina, alivalishwa mavazi ya kikuhani. Na kumbuka, ili Haruni afe ilibidi kwanza avuliwe mavazi ya ukuhani ndio afe. Asingevuliwa mavazi ya ukuhani asingekufa kabisa. Kuna mavazi ambayo Mungu amekufa, ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Ikitokea siku ambayo inabidi uweze kufa kwenye ulimwengu, au Mungu anataka kukunyakua au kukuchukua, inabidi kwanza ile mavazi ya kuvue ndipo akuchukue. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukafa kama bado una yale mavazi. Maana ya kuwa na mavazi, maana yake bado kuna activity ambayo inabidi kuifanya, bado kuna kazi ambayo unapaswa kuifanya.
Ndio maana kuna vazi umevalishwa. Lakini ikitokea saa Mungu anasema kazi uliyoifanya inatosha, anakuvua vazi. Akishakuvua vazi, maana yake you are out of protection. Kwa hiyo ili shetani asijitwalie utukufu au asipate nafasi kwenye maisha yako, inabidi Mungu akuchukue, maana umeshamaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Haruni alivuliwa yale mavazi na Mungu aliruhusu avuliwe kwa sababu alikuwa ameshafanya kazi ya kutosha kama kuhani kwa wana wa Israeli, na ilibidi aingie kuhani mwingine Eleazari ambaye atamalizia kazi ya Musa na ataingia kwenye ukuhani na Yoshua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Eleazari anaanza kuitwa kuhani kwa sababu kavalishwa mavazi ya kikuhani, na Haruni inafikia mwisho wake wa kuishi kwa sababu kavuliwa mavazi. Kwa hiyo maana nyingine ya mavazi, mavazi ni ulinzi ambao Mungu anauweka kwenye maisha ya mtu ili uweze kulinda kusudi la Mungu ambalo Mungu kalihifadhi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ili ile kusudi la Mungu ambalo Mungu amelihifadhi kwenye maisha yako lisitokee huku nje au lisionekane huku nje, ambacho shetani huwa anakifanya, anatafuta namna yoyote ile ya kukuletea mawazo kwenye akili yako ya kuenda kinyume na taratibu na kanuni za Mungu, ili ukienda kinyume na taratibu na kanuni za Mungu uweze kuvuliwa yale mavazi ambayo Mungu alikuvalisha yaweze kulitunza kusudi. Na ukishakwenda kinyume na hizo taratibu, lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako linakuwa halina protection, linakuwa halina ulinzi. Kwa hiyo ndio Biblia inasema kwamba tazama, mwivi anakuja. Na nikuunganishie na ile Ufunuo wa Yohana uone baada ya kuvuliwa vazi inakuwaje. Ile Ufunuo wa Yohana mlango wa 16 mstari wa 15 anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Sasa anasema tazama naja kama mwivi. Yaani shetani anakuja hapa, ni Mungu alikuwa anaongelea hapa, lakini shetani pia anapoenda kuvua mavazi ambayo Mungu amemvalisha mtu, anaenda kama mwizi, anavua mavazi yale ambayo umevalishwa, na kinachompa ujasiri wa kuyavua ni kwa sababu wewe ulianza kuyavua kwanza kwa kutokujua, kwa sababu ulienda kinyume na taratibu na mapenzi ya Mungu. Kwa shetani anapata go ahead, anakuja kwako, anakuvalisha mavazi mengine. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama naja kama mwivi ambaye ni mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, ili asiende uchi, watu wakaione aibu yake. Adamu alijiona kuwa yupo uchi kwa sababu alivuliwa mavazi, ili watu waione aibu yako. Yaani ukiona kuna mtu kwenye mazingira fulani amezalilishwa au ameaibishwa au amefedheheshwa au watu wanamdharau na kumdhihaki, ni kwa sababu yule mtu kuna mavazi aliyokuwa amevalishwa ya utukufu. Yale mavazi shetani ameyavua, ndio inabakia aibu. Watu wanaanza kumzomea, wanaanza kumdharau, wanaanza kuto kumheshimu tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona mazingira yoyote yale kuna mtu ameaibishwa, maana yake kuna mtu ambaye alikuwa na vazi la Mungu limevuliwa, ndio maana kaaibika. Bwana asifiwe sana. Unapoona maeneo fulani kuna mtu alikuwa anaheshimiwa, anathaminiwa, kinachosababisha watu wasimheshimu tena, wasimthamini tena, ni kwa sababu kavuliwa mavazi ya heshima na ya kuthaminiwa. Kwa hiyo watu hawamheshimu tena na hawamthamini tena kwa sababu amevuliwa yale mavazi ya heshima au mavazi ya thamani. Ndiyo yule mwanamke pale mwanzoni anasema akaenenda akayavua mavazi ya utaji wake, akavaa mavazi ya ujane wake. Ili aheshimike, anavaa mavazi ya utaji. Kwa hiyo ukimwona mtu anaheshimika, ana mavazi ya heshima. Ukimwona mtu anadharaulika, ana mavazi ya kudharaulika. Ukimwona mtu anatukanwa, ana mavazi ya kutukanwa. Ukimwona mtu anaitwa muhuni, ana mavazi ya uhuni. Ukimwona mtu anaitwa ana kiburi au anaitwa Kaini au anaitwa mtesi, ni kwa sababu ana mavazi ya Kaini, ana mavazi ya kiburi au ana mavazi ya utesi. Ukimwona mtu anaitwa mchawi, ni kwa sababu kavalishwa mavazi ya uchawi. Na kuna wengine anaweza akawa havai kama wachawi, anaweza akawa anavaa suti kabisa, lakini anaweza akaingia darasani watu wanamuita mchawi. Nishawahi kwenda kwenye shule moja kuhubiri, alafu kuna mtoto mmoja wakawa wanasema mwalimu yule pale ni mchawi, yule pale ni mchawi. Nikimwangalia wanayemuita mchawi amevaa vizuri na ni kiongozi wa shule, amepiga na tai yake vizuri kabisa. Kinachofanya watu wakuite mchawi ni kwa sababu ya mavazi ya uchawi uliovalisha. Kinachofanya watu wakuite mwizi ni kwa sababu Useme kwamba you cannot do it, hauwezi kufanya kitu fulani, maanake kuna vazi la kutokuweza umevalishwa, limesababisha usiweze. Ukiona mtu anaitwa kwamba yeye ni mfanyabiashara wa kimataifa, lakini leo anauza tu keki na eleni, maanake kuna mavazi ya kufanya biashara amevalishwa ambayo sio ya kawaida, yanamfanya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Unapomwona mtu anaitwa an international teacher of English and Kiswahili, kwa sababu walimu wako wengi, lakini kuna walimu ambao wanafahamika sana hapa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Sinamfahamu Msabila, sinamfahamu Zisti kamili. Bwana asifiwe sana. Kinachofanya watu wamfahamu Msabila au wamfahamu Zisti sio kwamba walimu wapo wa kutosha. Walimu wa historia na jiografia wapo wengi sana, lakini kinachofanya watu waseme yule ni mwalimu wa geography, yule ni mwalimu wa history, ni kwa sababu wamevalishwa mavazi ya ualimu yasiyokuwa ya kawaida na wamezifuata sawasawa kanuni za ualimu ambazo Mungu aliwapa kuzifuata. Ndio maana wamekuwa abnormal people, wamekuwa supernatural teacher. Ukitaka kuwa mtu ambaye ni supernatural, you have to maintain the garment that God has put in your body, in your life, in your spiritual presence. If you lose that garment, you become ordinary. And if you keep losing that garment, you become unordinary. And if you keep losing that garment, you become a dead body, a dead man and a dead woman. Then baada ya hapo mazishi yataanza kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu tutakuja kukuzika huku mwilini. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho Biblia inasema kwamba tazama, ana jina la kuwa hai lakini ameshakufa. Kwa hiyo kuna watu huku nje wana majina ya kuwa hai, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tuko kwenye 40 zao. Saidia kumtazama jirani yako. Mwambie inawezekana unaishi hapa vizuri, lakini huko kwenye ulimwengu wa kiroho kuna msiba. Mwambie tu kuna msiba. Mwambie sawa, umepaka lipstick, umependeza vizuri na hereni zako na nywele zako za Kimasai, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho you may dress very well outside, but kwenye ulimwengu wa kiroho shetani akishapata nafasi ya kulivua vazi lako, unaweza ukapendeza sana huku nje na wala tusikuelewe, kwa sababu you are a dead man or a dead woman kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana niliwapa mfano mmoja hapo Jumatano wana Yosefu, nikawaambia siku moja nilikuwa darasani, dada mmoja akaingia darasani, akapita yule dada alikuwa amevaa vizuri na amesuka vizuri, nywele za gharama, na mimi nilipoziangalia zile nguo nikaona ni nguo za gharama, amedress, yuko very smart, na hata namna yake ya kutembea tunaifahamu. Siku hiyo alibadilisha hata namna ya kutembea, na sio kwamba unajua kule MK kuna mlango wa mbele na wa nyuma. Siku hiyo alipitia kule mbele akaja kukaa nyuma ili watu wamuone. Bwana asifiwe sana. Na namna ya kutembea yake haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule dada wakati anatembea huku nyuma, nilikuwa na mwenzangu wa baka na Mlonga na wengine, nikaanza kuona maneno yanaibuka, hey, yule dada mbona tumuelewi leo, tumuelewi. Nikamwambia ni bwana amuelewi kwa nini dada wa watu na alivyopendeza? Amuoni ile lipstick, amuoni ile nguo aliyovaa, amuoni namna alivyosuka. Mnasemaje amuelewi dada wa watu? Nikagundua kitu kimoja, unaweza ukapendeza vizuri huku nje na watu bado wasikuelewe, kama shetani amekuvalisha mavazi ya kutokuheshimika au kutokukubalika au kutokueleweka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa kuna watu wanatafuta impression, wanatafuta kueleweka huku nje, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tayari wana mavazi ya kutokueleweka. Na ukimwona mtu anatumia nguvu kubwa kueleweka na watu, maana yake huyo mtu tayari mavazi ya ulinzi ya kimungu yamevuliwa, ndio maana anatumia nguvu kubwa sana kueleweka na watu huku nje. Lakini kuna dada mmoja niliwaambia mtu fulani, anaweza akawa shapeless, colorless, tasteless, odorless, not well organized. Ana nguo za 2000, 3000, 4000, 5000, hata sio za gharama. Ameenda pale Kariakoo, hajaingia hata dukani, za kusagula sagula pale chini, amezivaa vizuri, kaingia darasani. Lakini akianza kuingia darasani kupitia mbele mpaka nyuma, watu wakimtazama wanasema hakika Yesu ni Bwana. Kinachomfanya watu wamuelewe ni kwa sababu ya mavazi aliyovalishwa. Kinachofanya watu wamthamini ni kwa sababu ya mavazi aliyovalishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na kinachofanya watu waendelee kumuelewa ni kwa sababu kuna kanuni kapewa na Bwana, anazifuata sawa sawa. Unaweza ukapendeza nje, lakini sisi huku wapenzi watazamaji tukakung'onga, tukakusema, tukakucheka, tusikuelewe kabisa, hata namba tusikuombe, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho haujavalishwa mavazi ya Eleweka. Yeye hamjawahi kuona wadada wenye ambao wanaona wana sifa zote za kuolewa, ambao wanaona kama akipita sehemu kina baba yake ni watapata shida au watu fulani watapata shida, hawapo kwenye ndoa na umri wao wa kuolewa umeshafika. Lakini kuna wakina dada fulani ambao ukimtazama hivi kwenye ndoa, ukienda ukumbini, nimehudhuria harusi kadhaa na huwa ninazingatia baadhi ya vitu fulani. Huwa nikiangalia ninasema kitu gani kilichozingatiwa pale? Ninagundua sio jambo la kimwili, ni kwamba yule dada aliamua kujifukiza upako na mafuta ya kiroho kama ya Esther. Alafu alipojifukiza upako, watu hawakumwangalia kibinadamu, waliona neema na nguvu za Bwana ambazo Bwana amemvalisha. Unaweza ukapaka lipstick, ukasuka vizuri na kuvaa vizuri, lakini tusikutambue, tusikuelewe, tukakuona ni wa kawaida sana. Lakini kuna mmoja anaweza akavaa kawaida, watu wakamheshimu, wakampa heshima yake, wakamthamini, wakamuelewa, kwa sababu kuna kitu Bwana amekiweka ndani yake kinachomfanya Boaz Danken watu wampende na kumuelewa. Sio kwamba he has skills, anaweza akapanda sauti ya kwanza, ya pili na tatu, hana hicho kitu. Kinachomfanya watu wamuelewe kwa sababu aliamua kueleweka kwanza na Bwana, akautafuta uso wa Bwana, akayatafuta mafuta. Anapokuja kuimba haangalii watu watamuonaje, anaangalia Bwana ananionaje. Kwa hiyo hafanyi mazoezi ya kutengeneza sauti, anafanya mazoezi ya kumlingana Bwana kwanza. Anapokuja kuimba, we cannot feel him, but we feel the presence of God walking into that man. Ni hamjawahi kuona anaweza akaja mwimbaji hapo mbele akapindisha sauti, akapindisha mpaka mwili, akaenda hivi, akaenda hivi, sauti akaipindisha hivi, akaipindisha hivi, akaenda skeli ya kwanza, skeli ya pili. Watu wamekaa kwenye kanisa wanamtolea tu macho, hawaelewi ambacho anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna maelekezo Mungu alimpa. Alimwambia ukitaka utukufu wa Mungu uonekane kwenye kuimba kwako, hakikisha huyu mtu wa wadada, wa mabinti, wa kuzinizini ovyo, wa ulevi, wa anasa, hakikisha unavaa mavazi ya heshima. Lakini yeye aliamua asifuate hayo maelekezo. Kwa hiyo anaweza akakesha kwenye mazoezi usiku mzima, anaweza akaenda kwenye kempu mkaandaa uko na mifungo, lakini akirudi hapa ametoka kuomba, lakini kama hafuati maelekezo ataimba hapa mbele. Lakini sisi wapenzi watazamaji kama mimi tamtolea tu macho sana kwa watu wake, naye atakufa huko. Tamani kumalizia hapa haraka haraka, unisikilize kwa makini sana. Ilikuwa ni saa ambayo Haruni sasa anapaswa kufa. Bwana asifiwe. Ulikuwa ni wakati ambao Haruni anapaswa kufa kabisa, kuondoka kwenye uso wa nchi. Angalia maelekezo ambayo Mungu anayatoa. Mungu anamwambia Musa, jambo la kwanza, ili Haruni afe, kachukue mavazi yake ya ukuhani umvue, alafu ukishamvua hayo mavazi Haruni ndio atakufa. Na akishavuliwa hayo mavazi ya Haruni ya kikuhani, yachukue hayo mavazi ya kikuhani ya Haruni, kamvalishe mtoto wake wa kwanza Eleazari, mvalishe mavazi hayo. Eleazari alipovaa yale mavazi ya baba yake Haruni ya kikuhani, watu waliacha kumuita Eleazari, wakaanza kumuita kuhani Eleazari. Kwa nini? Kwa sababu alivalishwa mavazi ya kikuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wapenzi watazamaji huku nje tunakuita majina kulingana na kile ambacho umevalishwa. Tunakuita wewe ni mtu fulani kulingana na mavazi ambayo Mungu amekuvalisha. Kilichompa jina la ukuhani Eleazari ni kwa sababu alivalishwa jina, alivalishwa mavazi ya kikuhani. Na kumbuka, ili Haruni afe ilibidi kwanza avuliwe mavazi ya ukuhani ndio afe. Asingevuliwa mavazi ya ukuhani asingekufa kabisa. Kuna mavazi ambayo Mungu amekufa, ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Ikitokea siku ambayo inabidi uweze kufa kwenye ulimwengu, au Mungu anataka kukunyakua au kukuchukua, inabidi kwanza ile mavazi ya kuvue ndipo akuchukue. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukafa kama bado una yale mavazi. Maana ya kuwa na mavazi, maana yake bado kuna activity ambayo inabidi kuifanya, bado kuna kazi ambayo unapaswa kuifanya. Ndio maana kuna vazi umevalishwa. Lakini ikitokea saa Mungu anasema Kazi uliyoifanya inatosha, anakuvua vazi. Akishakuvua vazi, maana yake you are out of protection. Kwa hiyo ili shetani asijitwalie utukufu au asipate nafasi kwenye maisha yako, inabidi Mungu akuchukue, maana umeshamaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Haruni alivuliwa yale mavazi na Mungu aliruhusu avuliwe kwa sababu alikuwa ameshafanya kazi ya kutosha kama kuhani kwa wana wa Israeli, na ilibidi aingie kuhani mwingine Eleazari ambaye atamalizia kazi ya Musa na ataingia kwenye ukuhani na Yoshua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Eleazari anaanza kuitwa kuhani kwa sababu kavalishwa mavazi ya kikuhani, na Haruni inafikia mwisho wake wa kuishi kwa sababu kavuliwa mavazi. Kwa hiyo maana nyingine ya mavazi, mavazi ni ulinzi ambao Mungu anauweka kwenye maisha ya mtu ili uweze kulinda kusudi la Mungu ambalo Mungu kalihifadhi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ili ile kusudi la Mungu ambalo Mungu amelihifadhi kwenye maisha yako lisitokee huku nje au lisionekane huku nje, ambacho shetani huwa anakifanya, anatafuta namna yoyote ile ya kukuletea mawazo kwenye akili yako ya kwenda kinyume na taratibu na kanuni za Mungu, ili ukienda kinyume na taratibu na kanuni za Mungu uweze kuvuliwa yale mavazi ambayo Mungu alikuvalisha yaweze kulitunza kusudi. Na ukishakwenda kinyume na hizo taratibu, lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako linakuwa halina protection, linakuwa halina ulinzi. Kwa hiyo ndio Biblia inasema kwamba tazama, mwivi anakuja. Nikuunganishie na ile Ufunuo wa Yohana uone baada ya kuvuliwa vazi inakuwaje. Ile Ufunuo wa Yohana mlango wa 16 mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Sasa anasema tazama naja kama mwivi, yaani shetani anakuja hapa. Ni Mungu alikuwa anaongelea hapa, lakini shetani pia anapoenda kuvua mavazi ambayo Mungu amemvalisha mtu, anaenda kama mwizi, anavua mavazi yale ambayo umevalishwa, na kinachompa ujasiri wa kuyavua ni kwa sababu wewe ulianza kuyavua kwanza kwa kutokujua, kwa sababu ulienda kinyume na taratibu na mapenzi ya Mungu. Kwa shetani anapata go ahead, anakuja kwako, anakuvalisha mavazi mengine. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama naja kama mwivi ambaye ni mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, ili asiende uchi, watu wakaione aibu yake. Adamu alijiona kuwa yupo uchi kwa sababu alivuliwa mavazi, ili watu waione aibu yako. Yaani ukiona kuna mtu kwenye mazingira fulani amezalilishwa au ameaibishwa au amefedheheshwa au watu wanamdharau na kumdhihaki, ni kwa sababu yule mtu kuna mavazi aliyokuwa amevalishwa ya utukufu. Yale mavazi shetani ameyavua, ndio inabakia aibu. Watu wanaanza kumzomea, wanaanza kumdharau, wanaanza kuto kumheshimu tena. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoona mazingira yoyote yale kuna mtu ameaibishwa, maana yake kuna mtu ambaye alikuwa na vazi la Mungu limevuliwa, ndio maana kaaibika. Bwana asifiwe sana. Unapoona maeneo fulani kuna mtu alikuwa anaheshimiwa, anathaminiwa, kinachosababisha watu wasimheshimu tena, wasimthamini tena, ni kwa sababu kavuliwa mavazi ya heshima na ya kuthaminiwa. Kwa hiyo watu hawamheshimu tena na hawamthamini tena kwa sababu amevuliwa yale mavazi ya heshima au mavazi ya thamani. Ndiyo yule mwanamke pale mwanzoni anasema akaenenda akayavua mavazi ya utaji wake, akavaa mavazi ya ujane wake. Ili aheshimike, anavaa mavazi ya utaji. Kwa hiyo ukimwona mtu anaheshimika, ana mavazi ya heshima. Ukimwona mtu anadharaulika, ana mavazi ya kudharaulika. Ukimwona mtu anatukanwa, ana mavazi ya kutukanwa. Ukimwona mtu anaitwa muhuni, ana mavazi ya uhuni. Ukimwona mtu anaitwa ana kiburi au anaitwa Kaini au anaitwa mtesi, ni kwa sababu ana mavazi ya Kaini, ana mavazi ya kiburi au ana mavazi ya utesi. Ukimwona mtu anaitwa mchawi, ni kwa sababu kavalishwa mavazi ya uchawi. Na kuna wengine anaweza akawa havai kama wachawi, anaweza akawa anavaa suti kabisa, lakini anaweza akaingia darasani watu wanamuita mchawi. Nishawahi kwenda kwenye shule moja kuhubiri, alafu kuna mtoto mmoja wakawa wanasema mwalimu yule pale ni mchawi, yule pale ni mchawi. Nikimwangalia wanayemuita mchawi amevaa vizuri na ni kiongozi wa shule, amepiga na tai yake vizuri kabisa. Kinachofanya watu wakuite mchawi ni kwa sababu ya mavazi ya uchawi uliovalisha. Kinachofanya watu wakuite mwizi ni kwa sababu ya mavazi ya uwizi uliovalishwa. Ukitaka watu wakuite Vizuri, lazima uvae mavazi yenye uzuri ndani yake. Ukitaka watu wakuite vibaya, lazima uvae mavazi yenye ubaya ndani yake. Ukitaka watu waseme kwamba you cannot do it, hauwezi kufanya kitu fulani, maanake kuna vazi la kutokuweza umevalishwa, limesababisha usiweze. Ukiona mtu anaitwa kwamba yeye ni mfanyabiashara wa kimataifa, lakini leo anauza tu keki na eleni, maanake kuna mavazi ya kufanya biashara amevalishwa ambayo sio ya kawaida, yanamfanya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Unapomwona mtu anaitwa an international teacher of English and Kiswahili, kwa sababu walimu wapo wengi, lakini kuna walimu ambao wanafahamika sana hapa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Sinamfahamu Msabila, sinamfahamu Zisti kamili. Bwana asifiwe sana. Kinachofanya watu wamfahamu Msabila au wamfahamu Zisti sio kwamba walimu wapo wa kutosha. Walimu wa historia na jiografia wapo wengi sana, lakini kinachofanya watu waseme yule ni mwalimu wa geography, yule ni mwalimu wa history, ni kwa sababu wamevalishwa mavazi ya ualimu yasiyokuwa ya kawaida na wamezifuata sawasawa kanuni za ualimu ambazo Mungu aliwapa kuzifuata. Ndio maana wamekuwa abnormal people, wamekuwa supernatural teacher. Ukitaka kuwa mtu ambaye ni supernatural, you have to maintain the garment that God has put in your body, in your life, in your spiritual presence. If you lose that garment, you become ordinary. And if you keep losing that garment, you become unordinary. And if you keep losing that garment, you become a dead body, a dead man and a dead woman. Then baada ya hapo mazishi yataanza kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu tutakuja kukuzika huku mwilini. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho Biblia inasema kwamba tazama, ana jina la kuwa hai lakini ameshakufa. Kwa hiyo kuna watu huku nje wana majina ya kuwa hai, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tuko kwenye 40 zao. Saidia kumtazama jirani yako. Mwambie inawezekana unaishi hapa vizuri, lakini huko kwenye ulimwengu wa kiroho kuna msiba. Mwambie tu kuna msiba. Mwambie sawa, umepaka lipstick, umependeza vizuri na hereni zako na nywele zako za Kimasai, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho you may dress very well outside, but kwenye ulimwengu wa kiroho shetani akishapata nafasi ya kulivua vazi lako, unaweza ukapendeza sana huku nje na wala tusikuelewe, kwa sababu you are a dead man or a dead woman kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana niliwapa mfano mmoja hapo Jumatano wana Yosefu, nikawaambia siku moja nilikuwa darasani, dada mmoja akaingia darasani, akapita yule dada alikuwa amevaa vizuri na amesuka vizuri, nywele za gharama, na mimi nilipoziangalia zile nguo nikaona ni nguo za gharama, amedress, yuko very smart, na hata namna yake ya kutembea tunaifahamu. Siku hiyo alibadilisha hata namna ya kutembea, na sio kwamba unajua kule MK kuna mlango wa mbele na wa nyuma. Siku hiyo alipitia kule mbele akaja kukaa nyuma ili watu wamuone. Bwana asifiwe sana. Na namna ya kutembea yake ilikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule dada wakati anatembea huku nyuma, nilikuwa na mwenzangu wa baka na mlonga na wengine, nikaanza kuona maneno yanaibuka, hey, yule dada mbona tumuelewi leo, tumuelewi. Nikamwambia ni bwana amuelewi kwa nini dada wa watu na alivyopendeza. Amuoni ile lipstick, amuoni ile nguo aliyovaa, amuoni namna alivyosuka. Mnasemaje amuelewi dada wa watu? Nikagundua kitu kimoja, unaweza ukapendeza vizuri huku nje na watu bado wasikuelewe, kama shetani amekuvalisha mavazi ya kutokuheshimika au kutokukubalika au kutokueleweka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa kuna watu wanatafuta impression, wanatafuta kueleweka huku nje, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tayari wana mavazi ya kutokueleweka. Na ukimwona mtu anatumia nguvu kubwa kueleweka na watu, maana yake huyo mtu tayari mavazi ya ulinzi ya kimungu yamevuliwa. Ndio maana anatumia nguvu kubwa sana kueleweka na watu huku nje. Lakini kuna dada mmoja niliwaambia watu fulani, anaweza akawa shapeless, colorless, tasteless, odorless, not well organized. Ana nguo za 2000, 3000, 4000, 5000, hata sio za gharama. Ameenda pale Kariakoo, hajaingia hata dukani, za kusagula sagula pale chini, amezivaa vizuri, kaingia darasani. Lakini akianza kuingia darasani kupitia mbele mpaka nyuma, watu wakimtazama wanasema hakika Yesu ni Bwana. Kinachomfanya watu wamuelewe ni kwa sababu ya mavazi aliyovalishwa. Kinachofanya watu wamthamini ni kwa sababu ya mavazi aliyovalishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na kinachofanya watu waendelee kumuelewa ni kwa sababu kuna kanuni kapewa na Bwana, anazifuata sawa sawa. Unaweza ukapendeza nje, lakini sisi huku wapenzi watazamaji Sifa zote za kuolewa, ambao wanaona kama akipita sehemu kina baba yake ni watapata shida au watu fulani watapata shida, hawapo kwenye ndoa na umri wao wa kuolewa umeshafika. Lakini kuna kina dada fulani ambao ukimtazama hivi kwenye ndoa, ukienda ukumbini, nimehudhuria harusi kadhaa na huwa ninazingatia baadhi ya vitu fulani. Huwa nikiangalia ninasema kitu gani kilichozingatiwa pale? Ninagundua sio jambo la kimwili, ni kwamba yule dada aliamua kujifukiza upako na mafuta ya kiroho kama ya Esther. Alafu alipojifukiza upako, watu hawakumwangalia kibinadamu, waliona neema na nguvu za Bwana ambazo Bwana anamvalisha. Unaweza ukapaka lipstick, ukasuka vizuri na kuvaa vizuri, lakini tusikutambue, tusikuelewe, tukakuona ni wa kawaida sana. Lakini kuna mmoja anaweza akavaa kawaida, watu wakamheshimu, wakampa heshima yake, wakamthamini, wakamuelewa, kwa sababu kuna kitu Bwana amekiweka ndani yake kinachomfanya Boaz Danken watu wampende na kumwelewa. Sio kwamba he has skills, anaweza akapanda sauti ya kwanza, ya pili na tatu, hana hicho kitu. Kinachomfanya watu wamuelewe kwa sababu aliamua kueleweka kwanza na Bwana, akautafuta uso wa Bwana, akayatafuta mafuta. Anapokuja kuimba haangalii watu watamuonaje, anaangalia Bwana ananionaje. Kwa hiyo hafanyi mazoezi ya kutengeneza sauti, anafanya mazoezi ya kumlingana Bwana kwanza. Anapokuja kuimba, we cannot feel him, but we feel the presence of God walking unto that man. Ni hamjawahi kuona anaweza akaja mwimbaji hapa mbele akapindisha sauti, akapindisha mpaka mwili, akaenda hivi, akaenda hivi, sauti akaipindisha hivi, akaipindisha hivi, akaenda skeli ya kwanza, skeli ya pili. Watu wamekaa kwenye kanisa wanamtolea tu macho, hawaelewi ambacho anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna maelekezo Mungu alimpa. Alimwambia ukitaka utukufu wa Mungu uonekane kwenye kuimba kwako, hakikisha huyu mtu wa madada, wa mabinti, wa kuzinizini ovyo, wa ulevi, wa anasa, hakikisha unavaa mavazi ya heshima. Lakini yeye aliamua asifuate hayo maelekezo. Kwa hiyo anaweza akakesha kwenye mazoezi usiku mzima, anaweza akaenda prayer camp, mkaandaa uko na mifungo, lakini akirudi hapa ametoka kuomba, lakini kama hafuati maelekezo ataimba hapa mbele. Lakini sisi wapenzi watazamaji kama mimi tamtolea tu macho. Lakini huyu mtu siku akiamua kufuata mapenzi ya Mungu hawezi kutumia nguvu kubwa kunishawishi mimi kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho na kuanza kuomba. Atasema tu, Yesu wastahili heshima na adhama ni zako, utukufu ni wako, umejawa na heshima Bwana, unastahili kuabudiwa. Anapoanza tu kuongea, anapoanza tu kuimba, I feel something, ninaona kitu ndani yangu, kwa sababu yule mtu amefuata maelekezo ambayo Mungu alimpa kwenye vazi la uimbaji ambalo Mungu alimvalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwenye Ufunuo wa Yohana hapa, jambo la kulitunza mavazi sio jambo la Mungu. Mungu anakupa mavazi, lakini kuhusu kutunza vazi alilokupa ni kazi yako. Ndio maana anasema, tazama naja kama mwivi, heri anayekesha na kuyatunza mavazi yake. Kumbe ukitaka kuyatunza mavazi ambayo Mungu amekuvalisha, lazima uwe mtu wa kukesha, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa moyo wa sifa, lazima uwe mtu ambaye unaheshimu wengine, lazima uwe mtu mwenye unyenyekevu unayewainua wengine kwanza, alafu Mungu anakuinua wewe kesho. Lazima uwe mtu ambaye unathamini vitu vya watu wengine, unaheshimu watu wengine. Lazima uwe mtu ambaye ndani yako kuna namna ambayo you are very humble, unaacha Mungu aonekane na watu wengine watangulie mbele, alafu Mungu ataonekana kupitia wewe. Yaani mtu mwenye moyo kama huo na moyo wa ibada na maombi kama huo, lazima ataweza kuyatunza mavazi yake. Lakini mtu ambaye sio wa kukesha, sio wa kufuata taratibu na kanuni, hawezi kuyatunza mavazi yake. Kitakachoishia kwenye maisha ya huyo mtu, tutamwona amevaa nguo vizuri kapendeza, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho yupo uchi. Biblia inasema kwamba akivuliwa mavazi anakuwa uchi, na akishakuwa uchi rohoni, huku mwilini, siku zitaenda, tutakuja kuona aibu kwenye utumishi wake, aibu kwenye ajira yake, aibu kwenye biashara yake. Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 19 mstari wa 16 anasema, naye ana jina Limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kumbe majina ambayo watu wanakuita ni kwa sababu ya vazi ambalo Mungu amekuvalisha, kwa sababu kila vazi lina utambulisho na identity, lina jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiona ukitoka huko nje, wewe ni dada wa Kikristo, ni dada wa Yesu, lakini ukitoka huko nje watu wanakuita slay queen. Maana yake unakuja kanisani sawa, lakini umevalishwa mavazi ya slay queen. Kuna wengine anamtumikia Kristo, lakini akienda huko chuoni kwao watu wanasema yule ni kahaba, yule dada hana utulivu. Kinachofanya watu waseme hauna utulivu au wanakuita hayo majina ni kwa sababu kuna ulimwengu wa kiroho. Unakuja kanisani sawa, lakini haujashughulikia mavazi ambayo umevalishwa. Shetani amekuvalisha mavazi ya ukahaba. Na kuna wengine shetani ilipata nafasi ya kuwavalisha mavazi ya ukahaba tangia walipokuwa wamezaliwa. Ile wakati umezaliwa, shetani hawezi kupata nafasi ya kumtesa mtu kama hajamvalisha kwanza huyo mtu mavazi ambayo anataka kumvalisha. Kwa hiyo wakati huyu mtu amezaliwa, bahati mbaya unakuta wazazi wake hawajaokoka vizuri. Huyu mtu baada ya kuzaliwa, wamekuja mashangazi ambao wameiona nyota yake. Kuna wakati mmoja nilishawahi kumwambia dada fulani ambaye alitupiwa mapepo ya wanyama. Yale mapepo alitupiwa na shangazi yake. Sasa shangazi yake wakati namuhoji, alikuwa anaongea ndani ya yule binti, anasema kwamba tuliona nyota kwa huyu binti ya kwamba atakuja kuwa na mume mzuri na atapata watoto ambao watakuja kuwa ni muhimili kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo yule shangazi, tangia yule binti amezaliwa, yule shangazi aliona ndoa yake, alimuona mume wake tangia binti kazaliwa. Na sio tu mume wake, akawaona na watoto ambao watakuja kuwa nao. Na baada ya kuviona hivyo vyote, akamtupia mapepo ya wanyama, mapepo ya ng'ombe, ya nyau, ya mbwa na chatu. Kwa sababu wakati tunamwombea yule dada, alianza kuruka kama chatu, akaanza kutoa sauti ya ng'ombe, akaanza kutoa sauti ya mbwa. Ni ushuhuda ambao naotoa mara kwa mara, sababu ni kitu ambacho nilikiona na nilishuhudia. Na tangu amezaliwa yule binti alikuwa anatembea mguu mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu. Kwa nini? Kwa sababu yale mapepo alipandikiziwa tangia akiwa mdogo. Kwa hiyo yalimfanya awe vile tangia akiwa mdogo. Lakini ninachokuambia leo hii ni kwamba yule binti anatembea vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yale mapepo yaliokuwa yakikaa ndani yake tuliyashughulikia yale, tukamwombea na akapona. Na shangazi yake alisalenda, akasema nipo tayari kumwachia, sitamtesa tena. Na shangazi yake alikuwa ni Muislamu, akasema na mimi uniongoze sala ya toba. Nilimuongoza sala ya toba, lakini ni binti huko pale, lakini naongea na roho na nafsi ya shangazi yake ipo ndani. Shangazi anakiri kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua aliendeleaje huyo shangazi, sikuomba namba zake, lakini alipokea Kristo ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu dada alivalishwa hayo mavazi. Kuna mwingine akizaliwa wanakuja mashangazi na wajomba, kwa sababu kwenye Biblia wachawi ambao wanaongoza kwenye Biblia ni mashangazi na wajomba. Mjomba wake Yakobo alikuwa anaitwa Labani, alikuwa mshirikina mkubwa, alikuwa anaamini kwenye maroho ya utambuzi. Kwa hiyo muwe makini nao mashangazi zenu, mnaenda kuwatembelea. Vyuo vikifunga tu hata mission ya mweni, hao mnaenda kwa wajomba zenu, mashangazi zenu wa mawichi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu shangazi alimtupia mapepo huyu binti. Kuna wengine tangia wamezaliwa anajikuta anaishi maisha ya kuzini wakati wote, anaishi maisha ya ulevi wakati wote, yaani anazidi kukua, lakini hakui akimpendeza Mungu, kwa sababu kuna vinguo aliletewa na shangazi yake wakati amezaliwa akiwa mdogo kichanga, akavalishwa vile vinguo. Shangazi yake alivinenea maneno kwenye vile vinguo, akasema ninaandika jina kwenye hili nguo, huyu mtoto akivaa hii nguo naandika jina, maisha yake yote atakuwa mlevi, maisha yake yote atakuwa mzinzi, maisha yake yote atakuwa ni mtu wa kuteseka na kutangatanga huku na kule. Kwa tangia amezaliwa mwingine ameshambuliwa, anaishi hivyo. Kwa sababu sio wote hapo wazazi wenu wameokoka. Na kuna wengine wazazi wenu wanaweza kuwa wameokoka, lakini nao hawakufuata taratibu na kanuni za Mungu, ambazo katika hizo zinampa shetani nafasi. Kwa sababu kama sio hivyo, kama si neema ya Mungu, shetani lazima apate nafasi ya kuingia na kuleta mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ana jina limeandikwa kwenye vazi lake. Kwa hiyo watu wanakuita huko nje mwizi kwa sababu umeandikiwa majina kwenye mavazi yako ya uwizi. Kuna Yeye alikuwa watu wakipita huko wanamuita mchawi. Sasa watu wanamuita mchawi kwa sababu wamezoea kuota ndoto kwa ulimwengu, kwa sababu unapoota ndoto ya kwa ulimwengu wa kiroho kuna sura ambazo huwa unaziona. Wakati fulani tukiwa hapa Yosefu na mabinti walikuwa wanaota ndoto, wakawa wanaota ndoto, wananiona mimi na mtumishi wa Mungu Timotheo tunawavalisha, tunawasilimisha yani au mabinti tunawasilimisha wapokee viapo. Alafu akasema walituona tumevaa mavazi ya meusi. Hakuna siku nilikasirika kama ile siku. Nikamwambia mtumishi wa Mungu Timotheo, tukutane garden haraka sana. Nikawaita na wale mabinti, tulikaa pale. Nikamwambia kuanzia leo hamtatuona tena na hayo mavazi huko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna sura ambazo huwa mnaziona kwenye ulimwengu wa kiroho. Hizo sura ambazo mnaziona kwenye ulimwengu wa kiroho ni kwamba yule ambaye unamuona ni mchawi anaweza kuwa ni mpiga kinanda au mpiga besi au ni mwimbaji, lakini rohoni shetani anakuja anamleta kama mchawi, na unaona anakutishia vitisho fulani kwa ulimwengu wa kiroho. Kuna mama mmoja nilienda kuomba naye pwani, nilikuwa nasema pwani, hata asubuhi nilikuwa huko leo kwenye ibada. Yule dada aliniambia jambo moja, akishapata ujauzito huwa anaota ndoto bibi yake, yani ana babu yake ana wake wawili, huwa anaota ndoto bibi yake mkubwa aliyeokoka anakuja anamwambia mimba yako inatoka. Anakuja akavaa mavazi ya kichawi. Alafu akiamka asubuhi akienda hospitali anaenda kuangalia, anapima, anakuta kweli ana mimba. Amekaa miaka 6 kwenye ndoa hana mtoto mpaka leo. Lakini kichwa chake kinatokea bibi mdogo ndio alikuwa mshirikina. Lakini bibi mdogo anapoenda kwenye ulimwengu kiroho kutoa taarifa ya huyu binti kwamba akapoteza mtoto ule ujauzito, anavaa sura ya bibi mkubwa aliokoka ili awagombanishe na huyu dada, kwa sababu yule bibi mkubwa ndo aliamua, alidhamiria kumwombea huyu dada mpaka hiyo shida iondoke. Kwa hiyo bibi mdogo alivyojua, yeye bibi mdogo ambaye ni mshirikina, alivyojua hilo akaamua kuwagombanisha huyu bibi mkubwa na huyu dada ili wasielewane, ili kusiwe kuna connection ya maombi kati yao, ili kile kitu kiendelee kumkuta yule dada. Bwana asifiwe sana. Akiwa ananiambia ilikuwa ile, nikamwambia wewe bibi mdogo ndio anayekusumbua. Na nikamuuliza akasema ndio ni mshirikina. Sasa nikamwambia kwa nini ulijua kabisa ni mshirikina alafu ukawa unaanza kugombana na bibi yako na wewe bibi mkubwa? Bwana asifiwe sana. Kuna watu mnawaona huko ndotoni lakini sio wao. Shetani anawavalisha sura hao watu, anatumia sura za hao watu kwa sababu anajua wanamwamini, anajua wanamheshimu. Kuna wengine mnaota mnafanya nao mapenzi ndotoni hao watu, mnaota mnazini nao hao watu, mnaota mnavalishwa pete nao watu, mnaota mnapelekwa baharini nao watu. Ukiamka hivi asubuhi ukija ukikutana naye ukimuona ni yule, lakini ni yule, lakini kumbe sio yeye. Shetani kwa sababu anajua kuna sehemu ya baraka yule mtu ako nayo kwa ajili yako, kwa hiyo anatumia muonekano wa yule mtu ili aje akushambulie huku mwilini, kwa sababu anajua usipoelewana na yule mtu kuna baraka Mungu anazo kwa ajili yako kupitia yule mtu, hautazipokea, hautazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la mwisho, nimekufundisha kuhusu habari ya mavazi ambayo Mungu amekuvalisha kwa ulimwengu wa kiroho. Lakini kuna mavazi ambayo shetani amegundua Wakristo wengi hawaombei mavazi yao. Sababu Mungu kati ya wito ambao anautoa kwenye Ufunuo Yohana 16:15 anasema mwe watu wa kukesha, myatunze mavazi yenu. Yaani kati ya wito aliotoa kwa watu wote ni kuyatunza mavazi yao. Maana yake miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayeheshimu na kuyazingatia ni mavazi ambayo kakuvalisha. Ndio maana Mungu huwezi ukafikiria kwa nini Mungu aliacha kazi zake zote akaamua kutengeneza mavazi mwenyewe, akuomba usaidizi kwenye kamati kadha wa kadha ambazo ziko mbinguni zitengeneze mavazi, lakini aliamua kutengeneza mavazi mwenyewe, na hakumleta malaika Mikaeli aje amvalishe Adamu na Eva hayo mavazi, akaamua hata kuwavalisha awavalishe mwenyewe. Maanake kati ya mambo ambayo Mungu anayazingatia ni mavazi, lakini Wakristo wengi hawaombei mavazi yao. Ataishi, atavaa vyovyote, atavaa kitu chochote kile ambacho anakivaa huku mwilini, ambacho anakiona. Hata asubuhi akiamka mavazi yake hayaombei. Akiona tu nguo fulani anatungua kazini, ofisini, nguo fulani anatungua lecture 1, nguo fulani anatungua Kariakoo kwenye biashara zake. You must be very well organized kwa issue ya mavazi. Na mavazi yako hakikisha Kabla hujavaa chochote umekiombea kwanza, kwa sababu leo hii kuna viwanda ambavyo vipo vingi sana vinatengeneza mavazi ambayo mavazi hayo watu wengi wanayapenda, lakini mavazi ya giza kabisa. Na shetani analeta wazo kwa watu wake aliowaajiri kabisa wenye viwanda, anaambia tengeneza mavazi ya aina fulani, na anampa na mawazo design fulani, design fulani na design fulani. Hampi yeye mawazo ili yule mtu apate fedha, anampa yale mawazo ili watu watakaovaa hayo mavazi isije ikatokea kusudi la Mungu ambalo limekaa kwenye maisha yao likaja likatokea huku nje. Kwa kuna watu wanajikuta wanavaa mavazi leo, lakini akitokea huku nje watu hawamkubali, hawamheshimu kwa sababu ya mavazi walioyavaa. Kuna watu wanavaa mavazi yanaitwa crazy style. Sasa mimi huwa napata shida kutafakari, na huwa ninasema mara kwa mara kwamba mtu unavaa mavazi ambayo ni crazy style na unataka sisi tukuone wewe ni mtu wa heshima na wa thamani, wakati ulichokivaa unatuambia kwamba you are a crazy man, you are a crazy woman. Sasa sisi tukuheshimu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msiwe mnajivalia tu kila kitu. Kuna mavazi mengine yana roho za nzige, palale, madumadu na tunutu. Sasa wanavaa vazi lililotoboka toboka. Waliokuwepo kwenye session ya nzige wanaona wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavaa vazi ambalo limetoboka toboka, sababu nzige huwaga anatoboa toboa mimea. Bwana asifiwe sana. Kama ukupata hilo somo, nenda YouTube utajifunza. Bwana asifiwe sana. Nzige anatoboa toboa mmea. Sasa wewe unavaa mavazi ambayo yana matobo matobo. Una maana gani? Mtu anavaa vazi alafu anaacha vifungo mpaka hapa. Wewe unatuonesha kifua chako cha nini? Kama huwa unafanya mazoezi, mazoezi sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yako wewe na ni mambo ya msingi. Unataka kutuonesha sisi, kutuambia nini? Mtu anavaa mavazi ni dada, alafu anavaa kimini mpaka hapa mapaja yanaonekana. What are you trying to tell us? Unataka kutuambia sisi nini? Kwa hilo vazi ambalo umelivaa? Kwamba tuangalie ambavyo Mungu ameviumba. Si tutaviona kwa wake zetu ambao tutawaoa. Kwa nini wewe usivae tu vizuri kwa kumheshimu mume wako na kwa kumheshimu Mungu? Dada mmoja nilipita sehemu fulani, kavaa vazi moja likaa kama gazeti limeandikwa The News. Sijui kama mnafahamu hayo mavazi wa dada. Sasa nikawa najiuliza huyu dada anatangaza nini? Yaani ni matangazo gani ambayo anayafanya ambayo anataka sisi twende tukayafuatilie kwenye peji zake. Vazi limeandikwa The News. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatengeneza mavazi huko kwa ajili ya matangazo yao ya ukahaba, media za pornography huko zinaandaa mavazi yao ya ukahaba, mnakuja nyie mnayanunua, mnayavaa. Kwa hiyo mnajikuta hamtoki kwenye vifungo vya pornography na masturbation kwa sababu mmevaa mavazi ambayo yametengenezwa na kampuni ambazo za kampuni ni kampuni za pornography. Kwa sababu watu ambao unaona wanafanya pornographic movies ni watu ambao wana mavazi yao na yanatengenezwa kwenye kampuni zao. This is a code and password. You have to know it and to understand it. Do not dress each and anything. And whatever you dress, make sure you anoint it with the blood of Jesus. Litakase kwa damu ya Yesu chochote ambacho unakivaa na jiheshimu. Nakuta mwingine anavaa mavazi kofia, yani ni mkaka anavaa, kuna vikofia fulani vya wadada. Sasa sijui ambacho nataka kutuambia ni kitu gani? Yaani ni ukichaa umejaa huku nje ambao watu wanaufanya usiokuwa na maana. Kuna kofia dada wanavaa za kuwekea hivi nywele, unamkuta kijana wa kiume amevaa na anatutumia na status kabisa, hana shida. Sije kumtazama jirani yako, mwambie upone katika jina la Yesu. Kama unatafuta kutuchekesha sisi kwenye mitandao yako ya kijamii, kama unatafuta sisi tukutazame au tukufollow kwenye mitandao ya kijamii, sisi wengine hatutakuheshimu, tutakuwa tu tunakusikitikia. Mpaka saa ambayo Mungu anatuambia mwambie yule mtu aache. Wengine wanawaambia, binti mmoja aliposti status moja akamwambia hebu acha kuvaa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usivae vizuri? Ukivaa vizuri unapungukiwa nini? Ndugu wangu njoo Gloria. Ukivaa vizuri kama Gloria hivi alivyovaa, yani what do you lose? Yani wewe unapungukiwa nini? Wewe ni mdogo wangu kabisa huko nyumbani. Yaani ukivaa hivi kama Gloria Kiano unapungukiwa nini? Bwana asifiwe sana. Ukisuka nywele ambazo za brown hivi unapungukiwa nini? Wengine wanasuka manywele wanaweka mirangi meupe, mirangi ya kijani, wanaona kwamba it is a fashion. Acheni ushirikina nyinyi watoto wa Mungu, acheni uchawi. Simsuke tu kawaida. Kwani huyu hapa hajapendeza? Hajapendeza.
Kumtazama jirani yako, mwambie acha ushirikina, vaa vizuri. Kwani ukivaa tu jinsi ambalo halijatoboka toboka, ambalo sio crazy, kuna shida gani? Ukivaa shati ukafunga vifungo vizuri kama mimi hivi, kuna tatizo lolote? Mpaka uache hapa vifua vinaonekana, unataka tukuone kama ni mweusi au ni mweupe huko ndani, mfanya mazoezi au ufanyaji, mtu mwenyewe kwanza una kitambi kama cha unatusumbua sumbua. Hebu simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muda wetu umeisha. Tutakuwa na mambo machache hapo mwishoni ambayo watamalizia viongozi, ili kabla hatujatawanyika, na nakusihi usiondoke kabla ya hayo, dakika chache sana. Lakini sasa natamani uingie kuomba wewe binafsi kwa ajili ya maisha yako. Kuna mifano miwili ambayo mimi binafsi ninaipenda sana. Daudi wakati anaenda kupigana na Goliath, kwanza Sauli alimuita, muiteni huyo kijana. Akaenda akajionyesha kwa Sauli. Daudi alipoenda pale, Sauli akamwangalia, akamcheka, akamdharau, akamwona ni wakufa tu, akaona hawezi kufika popote. Na baada ya Sauli kuona hivyo, akasema angalau akienda vitani akafe, angalau alishawahi kuvaa mavazi ya kijeshi ya kifalme. Akachukua mavazi yake ya kijeshi ya kifalme akampa, ili angalau yakamlinde, yampe pia hata status. Daudi akachukua ile mavazi akayavaa, akayatesti, akayapima, akatembea nayo hapa mpaka pale, akaona yale mavazi hayampi utulivu na amani ya kimungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Akaamua kuyavua, alafu akamwambia mfalme, nitaenda kama nilivyo. Bwana asifiwe sana. Unajua kabisa wewe hauna fedha. You are coming from a very slow family like us. Do not try jaribu kuvaa mavazi ya gharama kama watu wengine. Vaa hicho ambacho Mungu amekupa kulingana na kiwango chako cha fedha ambacho Mungu amekupa, kwa sababu watu hawakuheshimu huko nje kwa sababu ya kuvaa vizuri. Watu huko nje wanamheshimu mtu kwa sababu ya kujitunza kwake na kwa sababu ya kumlingana Mungu kweli kweli. Kwa hiyo usijaribu kutumia fedha zako vibaya kwenye mavazi kwa ajili ya kuangalia watu wengine ambao wanajaribu kutafuta impression by dressing. Hakikisha unavaa kile ambacho uko nacho. Saa ya Bwana ikifika ya Mungu kukuongezea viwango, atakwambia vaa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mavazi yanamfanya mtu awe qualified kwenye mazingira husika. Niliwapa mfano watu fulani nikawaambia kuna waimbaji mnawaona wanaimba nyimbo za Injili, lakini hapa Tanzania kwenye madhabahu za Tanzania wachungaji hawajawahi kusubutu kuwaalika hao watu kwenye madhabahu ya hapa Tanzania kwenye makanisa yetu. Lakini huyo mtu utamuona kesho kutwa yupo Nairobi Kenya, yupo South Africa, yupo America, yupo Australia, ataenda nchi nyingi za huko nje. Kwa nini? Kwa sababu na huyo mchungaji hapa Tanzania anaweza akawa ana nyimbo, ana playlist nzima ya huyo mtumishi na anampenda sana na anamfuatilia sana. Kabla hajalala nyumbani lazima asikilize nyimbo zake zote, lakini hawezi kuja kusubutu kumwalika huyu mwimbaji kwenye madhabahu yake. Kinachomfanya asimwalike ni kwa sababu ya mavazi ambayo anayavaa, namna yake ya kuvaa huku nje. Achana pale mwanzoni ya kiroho, anapovaa huku nje. Bwana asifiwe sana. Kuna namna unapovaa inakudisqualify kukaa kwenye mazingira fulani. Sio kitu kibaya kama Mungu akiwa amekwambia uvae hivyo, kwa sababu anataka ukawaokoe watu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati Hosea anaenda kuokoa kizazi cha wazinzi cha wana wa Efraimu, Mungu alimwambia avae kama wazinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea akavaa kama wazinzi, akaenda kuokoa kizazi cha wana wa Efraimu. Yale ni maelekezo ambayo Mungu alimpa. Na alimpa hayo maelekezo kwa sababu ya mazingira ambayo anayaendea. Huwezi ukaenda kumshawishi mzinzi au mtu anayejiuza umuoe umevaa suti. Ndio maana wale wainjilisti wanaelewa vizuri. Tunapoenda kuwahubiria watu ambao ni wavuta bangi, watu ambao ni walevi, you must go kama vile uko kama wao, ili mazingira yale yawe mazingira rafiki. Lakini tu wakikuona umekuja kwa namna fulani, they disappear, wanakuacha pale unahubiri peke yako na vyombo vyako vya muziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapo dress, hao waimbaji Wanaenda huko nje, lakini yale mavazi ambayo wanayavaa yanawadisqualify kwenye mazingira ya madhabahu zetu za hapa Tanzania because of the way they dress. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwenye haya mazingira, kwenye haya maisha, ukajaribu kutengeneza impression kwa watu kwa namna fulani na fulani, lakini jambo la msingi ni wewe kutengeneza impression na Mungu. Mwana mpotevu alipokuwa anaenda nje ya nyumba ya baba yake, aliomba sehemu ya mali. Mungu baba yake akampa sehemu ya mali, akaondoka. Lakini aliondoka kwenye nyumba ya baba mwana mpotevu, hakuvalishwa vazi ambalo lingemsaidia kwenda kuzitunza hizo mali akiwa nje na nyumba ya baba. Kwa hiyo mwana mpotevu anaondoka kwenye nyumba ya baba, anaenda kule nje, anajikuta anaenda kutapanya mali kwa makahaba na kwa walevi. Jiulize swali, kwa nini mwana mpotevu hakuwa na akili ya kutumia ule ulisi aliopewa na baba kuwekeza, kufanya biashara na vitu vingine vya maendeleo? Kwa nini leo tunasoma tu alienda kutapanya mali kwa makahaba na kwa walevi? Na baadaye kwa nini wale wanaitwa makahaba na walevi? Kwa sababu walivalishwa mavazi ya makahaba, walivalishwa mavazi ya ulevi. Kwa nini anaitwa mwanampotevu? Alivalishwa mavazi ya upotevu. Baadaye mwanampotevu anatapanya mali zote, anaishiwa mali, anaanza kula mabaki ya wanyama. Alipoanza kula mabaki ya vyakula ambavyo wanyama wanabakiza, akakumbuka nyumbani mwa baba yangu kuna watumwa wanaokula na kusaza, lakini mimi niko hapa ninakula vyakula vya mabaki ya wanyama. Ndipo akaadhimia moyoni mwake akasema, nitakwenda nyumbani mwa baba yangu nimwambie, nimekosa mbele za mbingu, nimekosa mbele za nchi. Ninaomba baba unifanye hata kuwa sehemu ya watumwa wako tu, watumwa wako tu. Alipoanza safari kumfikia baba, baba alimuona kutoka mbali, akamkimbilia mwanampotevu, akamkumbatia, akambusu, akawaambia wale watumishi, andaeni karamu kubwa, maana mwanangu alikuwa amepotea, leo amerejea. Alafu akasema kwamba lile vazi la thamani na avalishwe mwanampotevu. Na tangu siku hiyo mwanampotevu kavalishwa vazi la thamani. Hauoni tena mfano wa mwanampotevu unaendelea. Maana yake nini? Maisha ya mwanampotevu yalibadilika ile siku ambayo alivalishwa vazi la thamani. Na kama akitoka nje na nyumba ya baba siku hiyo, akipewa ulisi wake, akienda huko nje, hawezi kwenda tena kutapanya mali kwa makahaba na kwa walevi, kwa sababu analo tayari vazi la thamani ambalo ni garment inayotunza ulisi aliyopewa na baba. Kwa hiyo unapovalishwa vazi, ndio mawazo yanakuwa yanakujia mara kwa mara. Kwa nini kuna mawazo fulani yanakuja kichwani kwako mara kwa mara? Ni kwa sababu ya mavazi uliyovalishwa. Kwa mwanampotevu alikuja na mawazo ya kwenda kutapanya mali kwa makahaba kwa sababu ya mavazi ya upotevu aliyokuwa amevalishwa kwa kuondoka nyumbani mwa baba nje na wakati na bila kupokea mavazi. Lakini siku aliyopokea mavazi, unaona baba anamheshimu, anamfanyia na sherehe, na kuanzia hapo mwanampotevu anaitwa mwana wa thamani. Kilichomfanya Ayubu akae kwenye utumishi wake, amepotelewa na mke wake, kapotelewa na watoto 10, kapotelewa na mifugo. Kilichomfanya adumu ni kwa sababu alikuwa hazingatii mavazi ya huko nje. Alikuwa hazingatii namna gani mwili wake utaharibika. Alikuwa hazingatii namna gani vitu vya nje vitaharibika. Hakuishi maisha ya kuwavutia vutia watu na kuwapendeza watu na kuwafanya watu wamuelewe sana. Lakini alizingatia kuto kumtenda Mungu dhambi. Ndio maana Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu kwa ubaya. Maana yake Ayubu alijua kuifuata sheria na kanuni ambazo Mungu amempa, na alijua akizifuata hizo sheria atayatunza mavazi ya rohoni ambayo Mungu amemvalisha. Haijalishi shetani atautesa mwili wako kiasi gani ili mavazi ambayo Mungu amekuvalisha yasionekane, lakini ukiyafuata mapenzi ya Mungu, iko saa ya Bwana ambayo Mungu alishuka akaja akadhihirika kwa Ayubu na akamrejeshea watoto 10 aliokuwa amewapoteza, akamrejeshea mifugo, akamrejeshea mke, akamrejeshea kila kitu ambacho alikipoteza. Mara ya kwanza shetani alipomharibu, kilichofanya Mungu amrejeshe ni kwa sababu aliamua kuyatunza mavazi ambayo Mungu alimvalisha. Kuna watu mnapitia mapito makubwa kwenye maisha yenu, mnayapoteza mavazi ambayo Mungu aliwavalisha, na shetani anakuletea hayo mapito ili yapoteze hayo mavazi. Lakini Ayubu anasema katika mambo hayo yote, Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu kwa ubaya. Yafunike macho yako. Natamani upeleke moyo wako mbele za Bwana.
Mbele za Bwana mabwana, utafakari uso wa Mungu, alafu mwambie Mungu, ninaomba unirehemu sawa sawa na mapenzi yako. Watu wameniita kwa sababu sikufuata maelekezo yako, wameniita kwa ubaya kwa sababu sikufuata maelekezo yako na mapenzi yako. Nikajikuta nimeishi kwenye vazi la shetani, nikajikuta ninaenda kwenye wrong direction. Lakini kwenye semina hii ya leo ya MjueMungu Sana kampeni, nimedhamiria kwenye moyo wangu kuweza kuyafuata maelekezo ambayo Mungu utanipa kulingana na vazi ambalo Mungu umenivalisha kwenye maisha yangu. Na wakati unautafakari uso wa Mungu, lazima umwambie Mungu, mimi leo nimekubali, ije jua ije mvua, yaje mapito mabaya na magumu kiasi gani, uje uchungu mkubwa kiasi gani, kama ambao ulienda kwa Ayubu, lakini leo nimedhamiria kuto kukutenda dhambi na kuto kuyapoteza mavazi ambayo Mungu umenivalisha. Tafakari uso wa Mungu ndani yako, na kama utahisi kuanza kuomba, ndani yako, unaweza ukaanza kuomba. Usimshangae mtu yoyote. Haya ni maombi yako wewe na Mungu peke yako, ya kuweza kutengeneza kati yako wewe na Mungu peke yako. Kuna watu wamejikuta mpo kwenye hatua zile zile, kwenye viwango vile vile, kwa sababu ya mavazi mliovalishwa. Kuna watu mmejikuta watu wanawaita majina mabaya, watu wanawaita majina mabaya, wanawaita majina ya kudharaulika, majina ya uzinzi, majina yasiyofaa, kwa sababu shetani kawavalisha mavazi ya giza. Kuna wakati familia yako imedharaulika, imeonekana isiyofaa, mama yako amedharaulika, ameonekana asiyefaa kwa sababu ya mavazi uliovalishwa. Tafakari uso wa Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tunaliazimisha jina lako peke yako. Wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe, jemedari Mungu wa vita. Tumezamilia kuona badiliko, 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 badiliko kwenye maisha yetu. Kuna namna mwanao huyu alienda kinyume na taratibu, alienda kinyume na kanuni ambazo Mungu amempa, akajikuta amepoteza garment, amepoteza vazi ambalo Mungu alimvalisha. Jemedari Mungu wa vita, ninaomba kwa huruma zako na kwa neema yako na kwa rehema zako, usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha historia ya maisha yake. Alijikuta amekaa kwenye mateso muda mrefu, amekaa kwenye changamoto muda mrefu, amekaa kwenye dhambi muda mrefu. Ee Bwana, usiku wa leo ni usiku ambao umedhamiria kubadilisha mavazi yote ya giza ambayo